Ni kilio cha mama mzazi aliyejawa na majonzi. Pigo kwake sio tu kwa kumpoteza mwanawe, ila pia kwa kutoweza kumzika mwanawe.
To cease just from
Kisa na maana, gharama ya hospitali ilifika shilingi milioni 18, pesa ambazo hawawezi kwa namna yoyote ile kuilipa kabla yao kupewa mwili wa mwanao.
After Brian kwenda, bill imekuwa 17.9 na tulikuwa tumelipa around 900 na NHIF kuna pesa imesimamia around 600.
Na baada ya kuiomba hospitali kuwapa mwili wa mwanao bila kufanikiwa, familia, jamaa na marafiki wakakongamana hapa hii leo kufanya ibada ya mazishi bila mwili, ila tu picha hii kama ishara.
Life has never been the same, yet it comforts me to know that one day we will meet again.
Rest in peace, dear Brian, till we meet again.
Hapo awali, Brian Kimani mwenye umri wa miaka 13 alipelekwa nchini India na kupata matibabu ya saratani ya damu kisha kurejea nyumbani akiwa mzima.
Tukafurahi, hata tulifanya nini sherehe huku kwa kanisa.
Ila kwa mara nyingine saratani hiyo ikarejea na kumpelekea kukaa katika hospitali ya Getrude kwa miezi 5 kabla ya kifo chake mwezi jana.
Hata tulikuwa tunajiuliza kwani tumefanya Mungu nini? Juu hakuna kupumzika. Kwa hiyo miaka 2 hakuna kupumzika, ni hiyo tu miezi 4 tulipumzika.
Hospital is still holding the body, awaiting security in terms of maybe a title deed, or we commit to a repayment plan.
Hata hivyo, hospitali ya Getrude imekanusha madai hayo, wakisema kuwa tayari wana makubaliano na familia hiyo na kuwa wapo tayari kutoa usaidizi wa wote kuhakikisha kuwa familia hiyo inamzika mwanao kwa njia inayostahili.
Watulilizie hiyo mwili. Hata akiwa ameenda bado ni mtoto wetu. Tunataka tu tuone tu tumempumzisha na roho zetu zitakuwa sawa.
Robi Omondi, K24, saa 1.